Today there's a new sheriff in town, and the new sheriff kind of starts early kidogo so that we can talk and we share and we hear from the beautiful people of Kenya what they have to say this evening.
Yeah, personally, I can
So niambie, tell us, what do you think? This man has said Monday it is. What do you think? Is maandamano the way forward?
Personally, I'm a politician and I stood here in Mountain View Ward, Nairobi as an MCA. I came number two after losing with two votes. And I actually I was in independent because unajua ukora iko mingi kwa hizi chama kupata tiketi. But that one it does not qualify kuchukia Raila because Raila cannot do everything. Kila mahali kuna ukora. Some people are there maybe to do away kufanya ukora. You don't expect him to come even into a ward level to make sure that you have a ticket. So personally, I've been supporting Raila simply because of the way he has been stood for to this country. Even the freedom we have for this media speech, the way we talk. Actually, there is a lot of couple of things which make me feel like Raila needs a space to really this country. And we are also praying for him, God to give him more years to do a lot because ametoa hii nchi mbali sana. Even the so-called UDA and other things, if it's not him, hatungekuwa na multi-party whereby even the name UDA should be there. We should have been, tungekuwa tunaimba KANU, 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 whereby you don't have a voice to bring people together. Anything you should have talked, ungekuwa unaiongea ukiwa ndani ya KANU. That means tungekuwa either tunaongozwa na family ya Moi ama na family ya Kenyatta. We should have not even have a strong opposition in Kenya. Even the court system and many, many, many things I can tell you from Raila which I cannot ignore. Secondly, ignore Raila at your own Issue because this is a man who was voted in with over 8 million people.
Peril.
8 million people. Those are hawa ni mashabiki na kuna wale hawakupiga kura, hawakuwa na fare maybe ya kuenda pale mashinani wapige kura, na kuna wale watu I hope I'm not taking a lot of time.
No, it's okay. Before you continue, allow me to invite people. Is it okay? Just hold on kidogo, Bwana Duncan, if you allow me, sir. Ladies and gentlemen, allow me to invite you to the show to enter and join us. You tap the link that you see on the comment section, and from that link, you'll be brought to a studio. From that studio, kindly put on your video, click it on, click on the mic, and then put your name, and then I'll be able to see you and add you. And the studio can only accommodate 10 at a go. At the moment, we are only three, and many are coming. But for now, we can only accommodate 10 through this app, but we will continue to have more. So we'll have sessions where everyone comments and participates depending on what they think it's right to say at the moment and on the issue at hand. And at the moment, the man on stage is Honorable Bundi Duncan, talking on the myriad of issues based on what is happening, who Baba is, what will happen on Monday, and among many other things. Please come in and let's have a discussion this evening. Thank you very much. Continue, Mr. Duncan.
Yeah, that's why I'm saying Raila was voted in with the over 8 billion votes. And I believe there is more people who never voted because of the issue of fare. So, mwingine sangine angekuwa na mtu wa kuachia mtoto na mwingine nchi ya moja, mwingine akapanga laini akachoka. So I believe Raila has over 15 million followers, and that's what I'm talking without any conservation, because I know I'm the supporter, I stay in Nairobi, I know what it takes. Secondly, there is people who were so determined who voted for Kenya Kwanza, knowing like Biblia ikiwekwa chini unga ni 100. Biblia ikiwekwa chini tutafanya hivi, na kuna wengi waliambiwa, mimi nikuchukua wewe ndio internal minister. I can tell you over 50 people were being told that they are going to be given different tokens. So he was using one promise for more than 1,000 people. And these people wamefika, wameona kumbe mtu alitucheza na ile unga haikurudi chini. Promise alisema wanaona like ni uongo because wamesongeza mwaka moja, wamesongeza songeza wakijua what is happening. And then the same same Kenya anajua ya kwamba kuna, there is a lot of things happening like now. State House imetumia almost 5, sorry, 8 billion in a span of 5 months, lakini Mkenya bado analia na wanasema pesa hakuna. The same same people walishika hatamu namna hii wakasema ya kwamba we only got 96 93 million ndio imebaki kwa ile hazina ya ofisi ya treasury, lakini bado unakumbuka umeambia wakati yule Nyakang'o editor general amesema kwenye, sorry, GACHAGUA aliitisha 1.5 billion but nikampatia milioni 500, na yeye anasema yeye alipata milioni 500. So the question is, you said you got 93 million but unasema ulipata, ulipewa milioni 500, so kwa nini ulidanganya na unasema ukweli leo? So these people, the reason nimesema hiyo, like there is a lot of people who voted for Kenya Kwanza who now know that these people are lying. So these are all people are behind Baba. And when you go, when I saw something from Nyahururu, I saw something with happening from Kerugoya, a lot of people are not happy. Na sasa wacha nikueleze, hakuna kitu mbaya kama udanganye mtu ako njaa ama uambie mtu. Sasa ukisema sisi tuko na watu, au watu nasema tuko na hao wako njaa, and then there is this issue of subsidy. The issue of subsidy is like, for example, mtu ako na mtoto Alliance High School, school fees yake ni 70. That means the government ilikuwa inalipa 35,000 na mzazi alipe 35,000. When wakati umetoa subsidy, unamaanisha huyu mzazi alipe pesa yote. Sasa akilipa yote na ana wewe ndio na wakati umetoa hii subsidy, hii pesa umetoa hakuna kitu imefanya ya maana. Unasema hata kama zilitolewa, there is something hizi pesa zimefanya, like unaweza convince watu. So mimi kama mkaaji wa Nairobi na mwanasiasa wa Nairobi nasema ya kwamba, si hata kusema, kuapa ya kwamba mimi nitaamuka mapema saa 11 itanipata kwa barabara kabla wafunge barabara. Nitakuwa mmoja na wale watu wangu kidogo walinipigia mimi, nilipigiwa kura 7,007. At least over 3,000 people I've convinced them tutakuwa kwa barabara na handkerchief na maji, and I'm just an MCA mwenye alipoteza. So there is sitting MCAs, MPs and other people from Nairobi and other parts of the country. Another thing I want to confirm to you,
Duncan, if I may ask you a question, sir, if you allow me, so that we can also as well get your views on different issues. Number one, you say you are a candidate who lost, and you were independent.
Yes. Yes.
You stood on an independent ticket and lost the seat you wanted. Now, unfortunately, you now support what will happen on Monday. Reasons what you have cited. Now, maybe if I may ask you, are you bitter given that you lost? I don't know if you lost to a UDA candidate or an ODM candidate or an Azimio candidate for that matter. And if you are bitter, does Maandamano make it better?
Okay. First of all, I am an Azimio supporter from the word go. The only thing I missed is a ticket since we have partialities in some of these political parties. And that's why I started by saying I cannot ignore Raila because nilikosa ticket.
Okay, sir.
Secondly, when you are independent, remember you unapewa makaratasi sita. Nilichagua president, nilichagua MP, nilichagua governor, nilichagua women rep. Na hao watu wote mimi nilichagua wa Azimio. Hiyo inamaanisha mimi ni wa Azimio. It's only that I was only independent in terms of the party I was viewing with.
So
The reason why I'm supporting this agenda is when I look everything Papa is saying, first, maisha iko juu, nepotism. Watu wameandikwa chama mbili, chama mbili. Saa hii nikikwambia kuna msichana anaitwa Pamela Yego ndiye amewekwa kama KRA anasimamia sasa wakati wamefuta yule mwingine. This person comes from Central. Saa hii we have a central bank, msichana amewekwa pale ni Mkalenjin, ako na kesi over 7 billion alisiku ya fraud na mambo ya Kimorori ni yeye alikuwa naye. That means ni rafiki ya Ruto. Amewekwa kama central bank deputy governor, wakijua mwezi wa 4 hii inakuja, Governor Njuguna anaretire. That means he's going to take as a central bank governor. So it is well schemed and everywhere. Ukiangalia mahali kuna Mkikuyu ambao ako minister, PS wake lazima akuwe Mkale. Ukipata kabila ngine iko kama sasa, for example, Mkisii wetu ni Machogu, ni education. Yule amewekewa ni Kipsang, education. Ukiangalia kama ni Petroleum, ukiangalia kila mahali, kama ni minister ni Mkalenjin, hapa ngine, kama hapa ngine, this guy is taking this country where, na kitu kingine hata ilinisukuma sana mimi nasema maandamano, there is nowhere in the country whereby a president can sneak out of the country without media briefing, tuambie rais leo ametoka, ameenda, hata kama ni Moi, yule watu walikuwa wanachukia. Moi akitoka, anasema Rais Mwai Kibaki, Mwai, yani Toroitich ametoka, ako nchi ya Tanzania kwa siku 2. Nani, Ruto anatoka nchi bila yoyote kujua, anasneak anaenda kusaini mafuta ya Iraq, analeta hapa. So there is a lot of couple of things. Now, for example, nikuambie moja, we have NHIF, tuko na maaskari. Hizi NHIF zilikuwa zinalipwa, ameondoa maaskari, saa hii wameenda CIC, ambao company whereby company Ruto ako na shares 75% is the main shareholder. Amechukua, amewapatia pale. If this is 5 months, anafanya hivyo. What of 1 year or 2 years coming? Atakuwa ameenda kufanya nini? So mimi nitakuwa mapema sana kwa barabara. Afadhali tukufe wachache, wale watazaliwa nyuma yetu wapate amani ama wapate usalama. Kitu ngine, sisi tunaomba watupige, waue watu kadogo, hata mimi nikiwa mmoja wao tukufe. Ili kesi ikianza kama ni hiyo Hague itakuja ama nini, ndio sasa walazimishe server ifunguliwe, ijulikane Raila ndiye alishinda kura, hii mambo itakuwa imeisha Kenya, Raila apewe kiti yake. So we are ready to die. Even if they kill of us, and I've told you we are over 15 million people who voted for, who believe on Baba. Polisi wa Kenya na wanajeshi na wanamaji, they are less 1 million. So let them come. Na ni vizuri wakuje wa make sure, kwa sababu tunakatwa tax, wasipotumia hiyo tear gas na marisasi, watakuwa wanatuumiza because bado wataitisha tenda ngine na tutajua hii pesa imeenda wapi. We are ready for them. We are very much ready. Kenyans are angry. Watu sasa, si afadhali upigwe ukufe kuliko kukufia kwa nyumba. Unakufa njaa, you don't have anything. Unaenda hospitali, they better kill us, watusaidie kukufa. Unajua kujinyonga ndio mbaya, huwezi enda mbinguni. Ukipigwa hiyo utakuwa uliuawa. So okay, let them do what they want. We are very ready and we are ready. The way I'm talking, usione kama hii mambo ni yangu. Me, I sit with people. Even where I come from today, I was along Kangundo Road. I was with some people. Don't say, "Oh, hii vita ni ya Mjaluo, ni ya Mluhya." Hii vita ni ya Wakenya. And you will see what is happening on Monday. But we know the plan. Anaenda kuweka curfew Monday. Anaweza funga Monday Nairobi. But hata akifunga, ana kitu ngine, anaweza fanya kitu kinaitwa house arrest kwa viongozi wetu. Lakini hata kama Raila atakuwa huko, tutamwendea bado.
Just one moment, just one moment, Duncan. I want us to hear what Raila said about that issue.
A group of the clergy through the NCCK have appealed to me to postpone the Monday protest march.
Okay. Here, Raila says that it is the clergy who have approached him. And what do you think? Will he buy into the clergy and probably on his own volition say that he has called off
Wakati tulikuwa tunafanya kesi Supreme Court, clergy
We seem to have lost Duncan. Duncan, are you there?
We move on without.
Okay.
Yeah, are you getting me now?
Bernard, just one moment. I don't know. You need to work on your mic and your net from where you are. Allow me to ask that question to Ben. Ben, how are you? Bernard Teke, can
I'm good. I'm good. I'm good. Just a minute. I will contribute. Just a minute.
Okay. Duncan, are you now in a position to communicate? Hello, Duncan. We can't hear you.
Unanipata?
Now we can hear you.
Unanipata?
Aha.
Ndio nakwambia mambo ya clergy, wakati tulikuwa kesi Supreme Court, hawakusema, hawakuongeza sauti waseme kama Raila anasema ameibiwa kura, fungua server tuone ukweli patikane. Walisupport wakasema wacha Kenya isonge mbele, rais amechaguliwa. Sasa clergy isonge nyuma because hata mmoja wa wale mambo ya clergy amechaguliwa kama mkubwa wa Anti-Corruption Commission, Oginde. Kwa hivyo sasa tunajua what it means na hii mambo ya clergy. Clergy, they are not working for Kenyans.
So to you, according to you, sir, According to you, sir, you want to mean the clergy is tainted.
Yeah, it's tinted. Hata pesa mingi imeisha State House kwa sababu maombi iko kila siku. Pastors are lining up. Wanashinda kuomba maombi hii ikuche hapa, ikuche hapa. So we know what it means. They are not sincere. And if Raila say today anataka kuwasikiza, actually that will be the end. Tutakasirika na yeye. Wananchi wanataka tusonge mbele. Sisi tuko tayari kusonga mbele. We are ready. We are ready. Bro, for example, myself, I'm not going to leave this country forever. I'm 40 years. Wajukuu wangu wale wenye mimi nitazaa, watoto wangu watazaa, watapata nchi inakaa namna gani? So kama mimi nitakufa, kama mimi my grandfather alikuwa alipigana na Mau Mau, alipigwa, alikufa, maybe tukapata uhuru kidogo. Hata mimi nikikufa, mjukuu yangu akuje kupata Kenya pae, utaamuka upige kura ile mtu umepigiwa apata ama apoteze ukweli. Lakini hatuwezi kaa hapa ati tuko na nchi, unalipa tax, mtu ana decide kupigia kutoka Switzerland, anachagua president kutoka Switzerland. Na mnasema hiyo mambo kwa Supreme Court, watu wanasema ni hot air. We are going for them, we are going to get this power kwa lazima, by fire, by wherever. Hii mambo inaitwa power ipatikanangi hivyo hivyo. Hata hii mambo wanasema privacy na hii mambo wanasema ati oh, watu wasifanye nini. Kama wewe unajipenda, duka yako funga. Usipofunga kila kitu utawekewa, kwa sababu watu wako njaa. Ukifungua supermarket, I can tell you for free, watu wataenda wachukue unga because it is not going to be easy for this government. Na wajue wakiendelea kung'ang'ana.
Just a moment, Duncan, just a moment. Allow me to, because I've given you just a leeway for quite some time. I want to get the minds of Malchesia. I don't know if I'm pronouncing it correct. But sir, what do you think? Do you agree with the sentiments given to us by Duncan? Benteke?
Okay, mimi ni Benteke, niko hapa Kiambu na mimi sichangi.
Karibu
Mimi ni mfuasi wa baba kutoka na kura zetu zile zote, zile kura zetu tulipiga huku Kiambu zote ziliharibiwa. Na mimi nataka nichangie kidogo kuhusu hii mada ya huyu mwenzangu hapa ametaja mambo ya Supreme Court. Nataka niulize hii maneno ya Supreme, kesi ilipelekwa Supreme kwa nini? Kwa sababu ya shida ilipatikana kwa mambo ya matokeo ya uchaguzi. Wakati Supreme walienda wakaambiwa shida imetokea, wakatoa watu, wakatoa ma lawyers wao waende wakaangalie server. Walisema hiyo server ifunguliwe, kuangaliwe ni nani ndio mshindi wa hii kura. Walisema nini? Ati wamefungua sijui server tatu, hizo zingine wamekatazwa kufungua, wakakataa nazo. Kwani ni nini hiyo walikuwa wanaficha hapo kwa hiyo server? Sasa this time sisi wananchi wenye tulipigia baba tutampeleka Tuende tumkalishe hiyo kiti. Si wanasemaga alilaaniwa, ati alilaaniwa akikalia kiti atakufa. Wacha sasa akalie, akufe kama amekalia. Sisi wote tutaandamana hapa, tuende tuchukue baba tumpeleke ndani, waue wenye wataua. Sisi tuko sawa. Waende
Lakini Benteke, lazima iwe ni kifo kita.
tukalishe baba kiti akalie. Sorry? I say this. Baba tumpeleke akalie hiyo kiti, akuvange kama amekalia hiyo kiti. Hiyo tuko sawa naye. Wacha akalie kwanza. Lakini hii maneno ya tukipiga kura inapelekwa hivi, tukipiga kura inapelekwa hivi, hiyo inafika mwisho this time. Na tutajuana kwa majina yetu na ya mababu zetu, tutajuana this time round. Wacha venye mnaona tumenyamaza hapa, tutajuana kwa majina. Hakuna kubembelezana tena. Tunataka ushindi yetu. Tunataka ushindi yetu. Hiyo pesa ya kutoa gas kutoka 2800 mpaka 300. Alafu unga imekatalia kwa duka na 200. Kwa nini hiyo unga haijaletwa 50? Hiyo pesa haijatumika kurudisha unga 50 bob. Kwa nini? Unga sasa gas tutafanyia, tutakula gas. Hii maneno yote lazima tuweke laini na tutalainisha this time round. Hakuna kuogopa. Tutaweka laini. Yangu ni hayo, niko kazini bado. Asanteni.
Ni kama huyu ameondoka kidogo, ni kama network, lakini atarudi. Ndugu yangu,
Sorry for that. Sorry for that.
We understand your anger
No, not really anger.
and that is it.
My network decided to misbehave.
Hiyo fuse yako. Okay, amerudi. Okay, you can continue now.
Sorry for that. Forgive me, guys, and welcome disaster government.
Huko
Benteke was on the mic. Now, Benteke, you are saying something. Sorry, I didn't get you.
Hata baadhi hatujaongea mambo ya sabuni.
Kuna mtu ata mute, mwenye aongea mute nini yake, it makes a lot of noise.
It was Benteke. Benteke, unaongelelea sabuni na tuko kwa maandamano. Benteke?
Na amua simu kama imehang.
Go ahead. Oh, we have lost Benteke, but allow me to continue asking you to join in live. We are discussing issues that are hot on the heel. One of the issues we are asking ourselves is the maandamano thing. Is it what we need at the moment? Good to see you, Bwana Gideon from Dubai and Mzalendo. Welcome to this show. Now we have a maandamano coming on Monday. Benteke was raising some issues together with Duncan on why they see it best to join in the procession that will be andamanaring, if that is English, on Monday. I don't know about you, but I would wish to hear from Kenyans. You can come in live and you can send in your comments. What do you think? Will Maandamano actually really solve the issues bedeviling our country? And if so, how? And I'll be hearing your comments and we'll be hearing from our panelists what they have to say. I want to invite you, Mr. Gideon. Please take it away. Tell us, what do you think? Is Maandamano the way to go? Gideon, can you hear me?
I can hear you. I say I can hear you.
Go ahead, sir.
Okay. Concerning my side, Maandamano, I think is allowed by the Katiba.
Correct.
So long as the Maandamano is allowed by the Katiba, so long as they do it peacefully. We don't distract people, their activities. Because we are all Kenyans, we don't have any other country to go.
Correct.
And we need to present our issue in the right way, in the peaceful manner. Because even those police guys, they are human beings and they are brothers and sisters. So there is no any big deal tuende kuwachokoza maskari, tuanze kuwatusi. They are still human beings.
Tukiandamana tuandamane polepole, fanya kile unaweza fanya, lakini ujue ya kwamba utarudi bado kwa hiyo nchi ambayo ulikuwa unaandamana. Hautaenda Uganda wala Tanzania. Na kumbuka kenye unafanya kwa haki yako. So mimi kama Kenya.
Okay, na Swali langu maybe linaweza kuwa ni after kuandamana, do you think there's an end game to all that?
Thank you.
After.